Naam bwana, moja kati ya vitu ambavyo vina make headline huko mtandaoni this time around bwana ni kuhusiana na hii ngoma. Hii ni collaboration ambayo Zuchu bwana amefanya na msanii mwenzie ambaye wote wanatokea katika record label moja, namzungumzia D Voice ambaye naye pia bwana ni msanii kutoka pale pale WCB.
When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away.
So kwa kifupi ni kwamba hii ni moja kati ya kazi ambazo zimepokelewa vizuri. Yani kwa kifupi ni kwamba mapokezi ya hii nyimbo mpya ambayo Zuchu ameamua kushirikiana na D Voice bwana yamekuwa mazuri, watu wengi sana wametokea kuipenda na kusupport. Lakini pia vile vile moja kati ya vitu ambavyo hata Wasafi wenyewe wameposti kupitia ukurasa wao wa Instagram ni kuhusu the way ambavyo hawa wasanii wawili kila wanapokutana kazi zao huwaga zinaenda. Yani kila pale ambapo D Voice anaposhirikiana na Zuchu basi obviously bwana hiyo ngoma lazima iende ipate views wa kutosha huko YouTube. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba watu wengi sana wamekuwa wakidai kwamba collaboration au chemistry ambayo ipo kati ya D Voice na Zuchu huwaga inawaleta mashabiki wanakuja kwa spidi na mwisho wa siku inaleta mafanikio katika kila project ambayo huwa wanafanya.
This is the moment I've been dreaming of my whole life. We got
Kwa hiyo hapa bwana Wasafi wenyewe wamekuja kuonyesha takwimu kuhusiana na kazi za wasanii hawa wakiwa wameposti na kuandika kwamba bwana Zuchu na D Voice wanavyozipata namba kubwa za watazamaji huko YouTube. Wakaandika hapa bwana mnamo Novemba mwaka 2023 ndipo msanii D Voice alitambulishwa rasmi kama last born wa record label ya WCB Wasafi. Hii bwana ilikuwa ni takriban miaka mitatu tangu Zuchu atambulishwe kama msanii wa WCB mnamo mwaka 2020.
And like you, I wanna see the world
Lakini ndani ya miaka miwili na miezi kadhaa ni kwamba D Voice bwana kuwa chini ya record label ya WCB amefanikiwa kutengeneza hiti na wasanii wote aliowakuta kwenye record label hiyo. Hapa bwana namzungumzia Lava Lava kupitia nyimbo inayofahamika kwa jina la Turudiane, Mbosso kupitia nyimbo inayofahamika kwa jina la Mpeni Taarifa pamoja na Tunapendana, lakini Zuchu na CEO mwenyewe Diamond Platnumz kama wengine. Kwa upande wa Zuchu ni kwamba hadithi yake bwana haitofautiani sana na ya D Voice. Yeye pia ametengeneza hiti kibao na wasanii wote ambao waliowakuta pale WCB kama vile Rayvanny, Mbosso na Diamond Platnumz mwenyewe. Lakini hata hivyo pia
together.
ni kwamba hata D Voice pia alipojiunga na chama hilo, basi moja kwa moja Zuchu alishirikiana naye kutengeneza hiti kadhaa.
Tomorrow, feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna
Lakini unaambiwa kwamba japo kuwa Zuchu na D Voice bwana ndio wasanii wa karibuni zaidi kutambulishwa katika record label hiyo ya WCB, lakini wao ndio wasanii ambao walioshirikiana kwenye ngoma nyingi zaidi. Yani hao bwana wamefanya collaboration 6 kuliko msanii yoyote yule au wasanii wowote wale ambao waliokuwepo pale WCB au waliowahi kuwepo ndani ya record label hiyo, kasoro Diamond na Zuchu ambao nao pia wameshirikiana kwenye nyimbo takribani 6.
Feel adventurous, embrace the pain.
Lakini pia vile vile hata hivyo, ndani ya muda mfupi mapokezi ya collaboration ya Zuchu na D Voice bwana yamethibitisha kuwa hii ni miongoni mwa duo bora kabisa au watu ambao wakishirikiana wanatoa kazi bora zaidi katika kiwanda hiki cha mziki wa Tanzania, huku wakiwa wamesikilizwa na kutazamwa zaidi ya mara milioni 70 kupitia YouTube pekee. Kwa mfano, nyimbo ya Zuchu ambayo ameshirikiana na D Voice inaitwa Bam Bam, ina jumla, hii ni audio tu, ina jumla ya views milioni 23.5. Alafu kuna nyimbo inaitwa Nani, hii ni lyrics video pamoja na video yenyewe, ina jumla ya views milioni 25.9. Alafu pia Hujanizidi lyrics video pamoja na video yenyewe official ni kwamba ina jumla ya views milioni 15.7. Alafu kuna Baby Mpya lyrics video ina jumla ya views milioni 1.6. Nimezama lyrics audio ina jumla ya views milioni 3.9 na Baridi visualizer.
Ikiwa na jumla ya views 417,000. Kwa hivyo basi, kutokana na idadi kubwa ya views kupitia collaboration ambazo wamezifanya, inaonyesha wazi kwamba hawa bwana ni wasanii ambao wako na potential pale wanapokutana na kushirikiana katika ngoma moja.
I'm a fraction of myself. Running forever, I'll be if there is nothing there. Feel adventurous, embrace the pain.
Kutokana na takwimu hizo, comment zimekuwa nyingi hapa, wadau wamekuja kuweka maoni yao. Kuna mtu anasema kwamba bwana, kiukweli ZUCHU na Dvoice wakifanya kazi combination yao huwaga ni kali. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, nani ni moja kati ya nyimbo ambazo ameshawahi kuzifanya, mimi nimependa. Kwa mwingine amesema kwamba bwana, kwani si mmeshalipa ada eh? Haya, kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, kama sio Harmonize analoga views za ngoma za Dvoice, dogo angekuwa mbali kweli kweli. Kwa mwingine anasema kwamba bwana, fundi madishi. Okay, kuna mtu anasema kwamba bwana, wanazibagaza na kuziondomola huko mjini YouTube. Kuna mtu ameandika hivyo. So hizo ni comment za wadau kuhusiana na hiyo issue ya Dvoice na ZUCHU, collaboration zao waga zinafanya vizuri. Lakini kwa upande wa Diamond Platnumz, baada ya ngoma hiyo kutoka ambayo inafahamika kwa jina la Baridi, ambapo hii ngoma ya Baridi bwana ni Dvoice ameshirikiana na ZUCHU humo ndani, lakini kuna moja kati ya mstari ambao ZUCHU ameuandika na akauimba, kiukweli umemake headline.
Together we're gonna scare the fear itself. Or maybe
Katika hii ngoma ya Baridi bwana, kuna sehemu ambayo ZUCHU anaingia tu na kusema kwamba ewe hakimu mtukufu na vitu vingine kama hivyo. Sasa huo mstari wa hakimu mtukufu bwana Diamond ameishi nao kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story ameweka ujumbe kwenda kwa ZUCHU akiwa anasisitiza kwamba Diamond ameandika hivi bwana, huyo hakimu mtukufu mpumzisheni, kachoka kesi zenu. Alafu akaweka hapo emoji ya kucheka na mikono juu kisha akamtagi ZUCHU. Kwa hiyo bwana, huo ni ujumbe wa Diamond Platnumz kuhusiana na kile ambacho bibie ZUCHU amekiimba katika wimbo huo unaofahamika kwa jina la Baridi, ambapo humo ndani katika hiyo track bwana yupo Dvoice akiwa ameshirikiana na bibie ZUCHU.
Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do.
Kuna mdau hapa amesema kwamba bwana, wengine ni mayatima wa mapenzi, tukiona mahaba yenu huku mtandaoni mnatustress. Mwingine amesema kwamba bwana, mbona kesi zenu ina maana wapo wengi. Kuna mtu mwingine amekuja hapa ameandika kwamba kuna mdau hapa ameandika kwamba bwana, huu mwandiko ni wa ZUCHU. ZUCHU ndo aliandika huo ujumbe, kachukua simu ya Diamond kaandika kaposti. Diamond aweza kaandika kitu kama hicho. Kwa sababu kwamba bwana, kumbe simu za mkopo zipo. Kuna mwingine hapa amekuja amecomment ameandika kwamba bwana kabisa, wengine yatima mapenzi wanataka kumsumbua hakimu. Ya, so hivyo bwana, hivyo ndivyo